Kazi ama mko tayari? Mko tayari? Huyu contractor nishamwambia tayari, watu hawatoki Nairobi, watu hawatoki Kisumu, watu hawatoki Eldoret, watu ni Wanakuru wanafanya kazi katika hii mradi. Nasikizeni, tunajenga nyumba 2,100 ya kwanza hapa, sawa sawa. Lakini katika mpango yetu hii kiwanja yote ekari karibu 600 tunapanga tujenge town mpya hapa Pipeline. Sikizeni, na hii manyumba tunajenga hapa, wale watafanya kazi ni vijana wa hapa. Hizi manyumba ni zenu watu wa hapa Pipeline na watu wa Nakuru. Hakuna watu wanatoka mahali pengine ya kuja kuishi hizi manyumba. Hii manyumba ni manyumba yenu. Nyinyi mko tayari? Mimi mko tayari? Tunataka wale wanaishi nyumba hakuna maji, nyumba hakuna stima, nyumba hakuna choo, hakuna sewage, hakuna barabara. Hizi manyumba hapa tutaweka barabara, tutaweka vifaa vyote, muishi ndani ya city. Nakuru hoye! Nakuru hoye! Jana vile vile juzi nilikuwa kule Elburgon. Sawa sawa. Tunajenga manyumba kama hii. Nyumba ambazo zinaendelea hizi Nakuru County ni nyumba 21,000. Tunahitaji vijana zaidi ya 50,000 wafanye kazi hii hapa Nakuru County. Nyinyi mnanielewa marafiki zangu? Mimi niliwaambia tutapanga ajira ya vijana. Na kupanga ajira haipangwi kwa mambo ya fitina, inapangwa kwa mipango kama hii ya affordable housing na markets na hostels na hiyo kazi ingine. Tunaelewana jameni? Jambo la pili, mimi nataka niwaambie ya kwamba wakati tunaunganisha stima hapa, nimeambiwa watu wa Ndioni hapa hawana stima, watu ya hapa wote wako na stima ni kidogo kidogo. Leo tumeanzisha mradi mkubwa ya kuunganisha stima watu wa Nakuru, manyumba 22,000, 22,500 households, na tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 2.6 ya kuzungusha stima Nakuru County, na tumekubaliana na wabunge wote, tumekubaliana na mbunge Martha hapa, tumekubaliana na mbunge Bwana Gikaria ya kwamba sehemu yote stima haijafika, tunataka kufikisha stima huko, tuondoe giza ndio shetani ahame. Ama namna gani? Si mnajua? Si mnajua shetani anapenda mahali iko giza? Si tuweke stima, tuongeze mwangaza, shetani awache kutusumbua. Ama namna gani Nakuru? Tuko pamoja? Vile vile leo nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya mabarabara, si ndio? Ile barabara ambayo tulitengeneza ya kutoka hapa kwenda Elementaita mpaka ifike kule Mau Summit, ule contractor alikuwa anaitwa Nyoro, ametusumbua miaka nyingi. Sasa tumemfungia virago, amekubali, ameondoka. Sasa tunaweka contractor mpya atutengenezee hiyo barabara. Leo tena mimi naenda kuanzisha barabara ingine kutoka Jogoo kule hapa Gilgil, kutoka Jogoo kwenda Kiptangwanyi kwenda Tangitano mpaka ifike Canaan. Mimi nasikia hapa Nakuru mko na Canaan. Sasa hii Canaan yenu ni gani tena? Ni ile tulisoma kwa Biblia ama ni Canaan nyingine iko hapa? So hiyo barabara tunaenda kuanzisha leo, na barabara zingine nyingi ambazo tumekubaliana watu wa Nakuru. Hapa Nakuru katika mpango yetu tuko na shilingi bilioni 2.6 kujenga barabara 230 new kilometers of tarmac in Nakuru County. Na tushakubaliana na Governor Susan, tumekubaliana na wabunge wenu, kwa sababu Kenya itabadilishwa kwa mipango na miradi ya maendeleo kama hii ya barabara, ya stima, ya shule, ndio tuweze kwenda mbele sisi wote. Nakuru hoye! Nakuru hoye! Mbali na kujenga manyumba hapa, pia tunawajengea shule kutoka nursery school mpaka form 4 hapa. Nyinyi mnanielewa? Huyu contractor atajenga shule hapa kwa sababu tunataka watoto wa area hii na wale watu watakuwa watahamia hapa wapate mahali watoto wao watasoma. Tumekubaliana? Hii mradi ya awamu ya kwanza tumewapatia shilingi bilioni 5 ya kujenga hii mradi saa hizi. Alafu tutaongeza ingine bilioni 10 ya kuhakikisha kwamba hii area yote tunajenga barabara, tunajenga manyumba, tunajenga shule, tutajenga hospitali vile vile hapa. Na nishakubaliana na Susan hapa, tukijenga hospitali analete wadaktari, mimi nitampatia equipment. Jameni, watu wa pipeline, mnasema tuendelee ama mnasema tusiendelee? Mnasema tuende mbele, tusiende mbele? Si namna hiyo? Vile vile mimi nataka niwaulize, kwa sababu tunataka tushirikiane pamoja, si ndio jameni? Vile vile mimi nimesema hii barabara kubwa ambayo inatoka Nairobi, nyinyi mnajua hii barabara sasa iko na msongamano mkubwa. Watu wengine wanalala barabarani, wale wanaenda Nakuru, wale wanaenda Eldoret, wale wanaenda Western, wale wanaenda Kisumu wanakwama hapa. Na ndio sababu hiyo tumesema hii barabara sasa tutapanua, badala ya leni 2 tutatengeneza leni 6 ndio itembee vizuri. Nyinyi mnanielewa? Kwani nyinyi mnafikiri ile barabara iko Ulaya, ile barabara leni 6, mnafikiri ilikuwekwa ama ilijengwa? Si ilijengwa? Na kama wale walijenga, nani alisema sisi hatuwezi kujenga? Si Kenya hii tunaweza kujenga? Na mimi nataka niwaambie, mimi naanza kujenga hiyo barabara next month. Mwezi ujao bwana. Hakuna mchezo. Next month. Tunaelewana? Tupanue hii barabara kutoka Nairobi ipite Nakuru, iende Mau Summit, igawane hapo moja iende Kericho, iende Kisumu, ingine iende Eldoret, iende mpaka Malaba kule Western Kenya. Tuunganishe na watu wa Uganda. Nyinyi mnanielewa watu wa Nakuru? Mnasema tuendelee na kupanga hiyo kazi? Tuendelee? Tuendelee? Mimi nataka niwaulize hivi. Mimi nataka kila mwananchi, nawaomba kila mwananchi, tunataka watoto wetu wasome. Ni makosa kwa mzazi kama mtoto haendi shule. Tumeweka pesa nyingi ya serikali kwa masomo ya watoto wa Kenya. Ndani ya miaka mitatu tumeajiri walimu 100,000. Tumejenga madarasa 23,000. Tunataka kila mtoto wa Kenya apate kusoma. Mimi nawauliza wazazi wote, kwa sababu tunajenga madarasa, kwa sababu tunaajiri walimu na tunatumia pesa nyingi ya serikali, hatutaki mtoto hata mmoja abaki nyumbani. Watoto wote waende shule, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mnanielewa jameni? Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Tumekubaliana jameni? Ya tatu, mimi nataka kila mmoja wetu hapa ajirejista kwa SHA. Tumesema maneno ya matibabu, mtu kwenda hospitalini. Zamani mtu anaenda hospitalini, bili inakuja 50,000, 100,000, 500,000, anauza ng'ombe, anauza mifugo, anauza shamba, anaingia umaskini. Sasa tumesema tunataka gharama ya hospitali ya Wakenya wote ilipwe na serikali ya Kenya. Wewe kama mwananchi, kazi yako ni kujiandikisha. Unajiandikisha kwa SHA, unasema mimi ni mama fulani, mimi ni mzee fulani, mimi ni kijana fulani. Kila mmoja wetu ajiandikishe, ndio tuwe na orodha kamili ya wananchi, ndio tuweze kupanga madawa, tupange madaktari, tupange equipment, ndio.